Na kuna urahibu siku hizi, kuna uraibu kabisa, uraibu wa social media. Na wataalamu wa saikolojia hivi karibuni wamegundua ugonjwa mpya wa kujiselfie. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia? Wakati wanafanya tafiti zao wakagundua kuna ugonjwa mpya wa akili wa kujiselfie, ambapo wanasema kama mtu anaweza akatuma selfie yake, yani ukajipiga picha mara moja kwa siku na ukaiposti au usiposti, we ni mtu wa kawaida sana. Lakini ikiwa angalau unafanya tendo hili mara kadhaa kwa wiki, ni dalili ya akili isiyokaa sawa sawa. Habari za mchana. Najua tuna madaktari wako hapa, wanasaikolojia wako hapa. Afya ya akili ni kati ya nyanja ambayo hatujaipatia kipaumbele kadri inavyotakiwa. Lakini ni ya muhimu sana kuwa makini, usichezee ubongo wako, unaweza ukawa mgonjwa usiyejijua. Kwa hiyo ukiona mambo hayako sawa, rudi katika mstari. Lakini katika masuala ya kiurahibu, kiukweli sijawahi kuamini na sijawahi kuamini kwamba kuna mtu ambaye ni mrahibu wa kitu na hawezi kukiacha. Hiyo kitu siamini kabisa. Kwa sababu Mungu ametupa uwezo usio wa kawaida, ila hatujautumia kama inavyotakiwa. Sasa kuna saa na kushauri, hata mimi nafanya hivyo. Kuna saa itakubidi simu yako uiweke pembeni, iache ikae hapo. Kuna kitu kitakwambia ishike, kiambie hapana, huwezi kunitawala, najitawala mwenyewe na simu sitaishika. Ndio maana moja ya tunda la Roho ni kiasi, ambalo kwa kimombo wameliita self control. Kwa ni kujicontrol wewe mwenyewe. Hakuna mtu wa kucontrol, ni wewe mwenyewe.